KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu KASACO Media. Iran siku ya Jumapili ilitishia kufunga kabisa mlango wa bahari wa Hormuz ikiwa rais wa Marekani Donald Trump atatekeleza onyo lake la kushambulia vituo vya nishati vya Iran ndani ya saa 48. Kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kilisema maeneo ya nishati katika nchi zinazohifadhi kambi za Marekani yatakuwa shabaha halali. Rais wa Marekani alikuwa ameonya ikiwa Iran haitafungua kikamilifu bila tishio mlango wa bahari wa Hormuz ndani ya saa 48 kuanzia wakati huu halisi, Marekani itagonga na kuangamiza mitambo yao mbalimbali ya umeme, kuanzia na mikubwa zaidi ya kwanza. Akimjibu Trump, spika wa bunge la Iran Mohammad Bagher Ghalibaf alionya kwamba ikiwa miundombinu ya Tehran italengwa, basi vifaa muhimu katika eneo lote vinaweza kuharibiwa kabisa. Maafisa wa kijeshi wa Iran pia walisema wanaweza kulenga miundombinu ya nishati, teknolojia na maji yanayohusishwa na Marekani katika Ghuba. Walinzi wa mapinduzi wa Iran walisema mlango bahari wa Hormuz utafungwa kabisa na utafunguliwa hadi mitambo yetu ya umeme iliyoharibiwa itakapojengwa upya, walinzi walisema katika taarifa. Mlango bahari wa Hormuz ni mojawapo wa njia muhimu zaidi ya usafirishaji duniani, zikiwa na sehemu kubwa ya usambazaji wa mafuta na gesi duniani. Iran ilifunga njia hiyo mnamo Februari 28. Misukosuko katika njia hii tayari imepunguza mwendo wa meli za mafuta, imeongeza bei ya mafuta na kuathiri masoko ya kimataifa. Hali ya ardhini bado ni tete. Ving'ora vya mashambulizi ya angani vilisikika katika sehemu mbalimbali za Israel baada ya kurusha makombora mapya. Mashambulizi yaliongezeka mnamo Machi 21, huku mashambulizi kati ya Marekani na Israel yakilenga Tehran na kuenea katika maeneo ya kati ya kusini mwa Iran. Ikiwa ni pamoja na maeneo karibu na mlango bahari wa Hormuz, Iran ilijibu kwa mashambulizi dhidi ya Israel na sehemu za Ghuba. Kulingana na IDF, Iran imerusha makombora zaidi ya 400 ya balistiki tangu vita vianze, huku takribani asilimia 92 yakizuiliwa kabla ya kulenga shabaha. Athari za mzozo huo zinaonekana pande zote mbili. Nchini Iran, Hilali Nyekundu inasema zaidi ya nyumba na majengo 81,000 ya raia yameharibiwa katika mashambulizi ya Marekani na Israel. Nchini Israel, mamlaka zinasema zaidi ya watu 2700 wamelazimika kuondoka katika nyumba zao kutokana na mashambulizi ya Iran, huku mashirika ya serikali yakitoa msaada na makazi. Wakati huo huo, Hezbollah inayoungwa mkono na Iran imeanzisha mashambulizi ya roketi mara kwa mara dhidi ya Tel Aviv. Israel imejibu mashambulizi na operesheni za ardhini kusini mwa Lebanon. Mvutano huo pia unaathiri uchumi wa dunia. Bei ya mafuta imepanda hadi viwango vya juu vya miaka mingi, huku mafuta ghafi ya Brent ikifikia dola 110 kwa pipa baada ya kufikia dola 119 mapema siku hiyo. Ili kupata taarifa zaidi, basi usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.